Nayo hali mbaya ya ukame inaendelea kushuhudiwa kwenye kaunti ya Mandera, huku eneo hilo kwa sasa likiwa limeainishwa katika awamu ya tahadhari ya ukame, huku hali ikiendelea kuzorota kwa njia inayotia wasiwasi. Uainishaji huu umetokana na misimu kadhaa ya mvua iliyo chini ya wastani na vipindi virefu vya ukame, hali ambayo imepunguza kwa kiasi kikubwa urejeshwaji wa malisho ya vyanzo vya maji kwenye kaunti hiyo. Mgogoro huu umesababisha pia athari kubwa kwa usalama wa chakula. Mifugo sasa wanalazimika kutembea umbali mrefu kutafuta maji na malisho, yanayosababisha kushuka kwa kasi kwa uzalishaji wa maziwa ambao ni mhimili mkubwa wa kiuchumi kwa familia nyingi kwenye kaunti hiyo. Gavana wa Mandera Mohamed Khalif alipokuwa akiongoza kikao cha kamati maalum inayoangazia hali ya ukame kwenye kaunti hiyo, aliwataka washirika na mashirika yasiyo ya kiserikali ya ndani kuongeza juhudi za kutoa msaada wa kibinadamu katika kaunti ndogo zote za kaunti ya Mandera.
5,000 people in the county currently requires humanitarian assistance. If the current condition persists, and we pray to Allah that we'll have beneficial rainfall, Mandera County faces increased risk of livelihood asset depletion, worsening malnutrition, and heightened competition over the scarce water and pasture resources, with potential implication for peace and security.
Resources have been mobilized to support food and non-food item, and as mentioned, water trucking is taking place, food distribution, livestock feeds, among other support. We're also supporting the fuel, subsidized fuel for the strategic borehole, the 12 boreholes within this county, as well as the breakdown of those boreholes. I will also like to highlight that in terms of water, 98% of the open water sources have dried up. And we expect by towards the end of this month, we will have all the open water sources to have dried up.
I will want to request that the non-state actors, they have different programs which are not necessarily geared towards drought interventions. I want to urge them to restructure their programs so that they can be geared towards drought interventions.
Na wakazi wa